Naitwa Mariam Manota. Toka tumefunga ndoa mpaka sasa maisha ni mazuri.
Mariam, hebu tuambie kabla hamjafunga ndoa maisha yalikuwaje kwa upande wako wewe binafsi?
Nilikuwa naishi nyumbani kwetu. Nilikuwa naishi na wazazi wangu. Maisha yalikuwa mazuri tu.
Maybe ulitegemea kwamba utakuja kuolewa kwenye familia ya wake watatu, wewe ukiwa watatu, na mtaishi kwenye maisha ambayo unafikiri yatakuwa mazuri kama wewe ulivyotegemea, maybe kwa namna moja ama nyingine.
Nilivyofikiria mwanzo na sasa ni vitu viwili tofauti. Mwanzo nilidhani kwamba ukiolewa peke yako ndio unaishi maisha ya furaha na amani. Pia hata sasa tupo watatu, lakini tunaishi kwa amani na furaha.
Okay. Kipi ambacho unaweza kuwaambia wanawake wenzio ambao wanaogopa kwanza kuolewa hata ikiwa ni mwanamume au mwanamke mmoja kwa mwanamume mmoja, na wale ambao wanaogopa kuongezewa mke?
Nawaambia wasiogope, kwa sababu hicho kinachowaendesha ni wivu tu, hamna kingine.
Na wanawake mna wivu sana.
Sana roho huwa inauma kweli, sio uongo.
Kwa nini huwa inauma?
Kwamba kwa nini huwa inauma? Inauma kwa sababu mume wako unamuona na mwanamke mwingine, lazima roho iume. Hata mwanaume pia akimwona mwanamke wake na mwanaume mwingine, lazima roho iume. Sio sisi peke yetu, hata wanaume pia.
Kwa hiyo na wewe huwa inakuuma labda mwanamume wako akitoka kwenda kwa mwanamke mwingine.
Hapana, haiumi kwa sababu najua kabisa hawa ni wenzangu, haiwezi kuuma.
Mwaka mmoja na miezi kadhaa ya ndoa yenu mkiwa wake watatu, maisha yakoje?
Maisha yapo vizuri, tunaelewana, tunaishi vizuri, tunaishi kwa upendo, tunajuliana hali. Mmoja akiugua, kama ni hospitali, mmoja anaenda kushinda mchana, mwingine anaenda kulala usiku. Hivyo maisha yanaenda.
Ni changamoto gani ambazo unadhani umeshakutana nazo za uke wenza?
Bado.
Hujawahi kukwaruzana na wenzako?
Si kwenye maisha yetu huwa tunadili na mume wetu basi. Hata kama kanikosea yule, nitamwambia kitu unachokifanya sio kizuri. Basi yeye ndo ataongea naye. Na hata kama nimekosea mimi, ataongea na mke wake kule, yeye atakuja kuniambia unachokifanya sio kizuri. Maisha yanaenda. Lakini sio sisi kwa sisi, kwa nini umenifanyia hivi, tunaanza kugombana, kulumbana. Hapana. So
Kwa maisha ya mwaka mmoja na miezi kadhaa ambayo umeishi, ni kipi ambacho umejifunza kwenye ndoa?
Kitu ambacho nimejifunza kwenye ndoa ni swali limenishinda.
Halijakushinda. Yaani ni kwamba yaani vitu ambavyo unaona kwamba ni namna gani unavyohimili mikiki mikiki ya ndoa na nini.
Mpaka sasa kitu ambacho nimejifunza kwenye ndoa yangu, moja, biashara, tunaheshimiana, tunashauriana, hivyo.
Okay. Na kipi ambacho unaweza kuwaambia wanawake wenzako ambao hawataki kuingia kwenye ndoa kwa kuogopa kwamba ndoa ni sijui niseme ni adhabu au ni maisha yanakuwa ni magumu? Kipi ambacho unaweza kuwaambia?
Wasiwe na imani dhaifu. Kwenye ndoa ni maisha mazuri. Kwenye ndoa mmoja kawaida ashuke awe mpole. Kama ni mwanaume atakuwa kwanza, siku zote mwanaume inajulikana yupo juu, mwanamke yupo chini. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kuvumilia. Hata kama ambaye anaishi peke yake, na yeye anakuwa na changamoto zake, kwa sababu ataishi leo na mwanaume huyu hapa, kesho ataachana naye, kesho kutwa ataishi na mwanaume huyu hapa, kesho ataachana naye. Yale sio maisha mazuri, kwa sababu itakuwa ni nyumba ambayo hata kama utakuwa na watoto, unaweza ukawa na watoto, kila mtoto ana baba yake. Sasa sio maisha mazuri, inakuwa nyumba ambayo haina heshima na adabu.
Unawaambia nini wanawake ambao Wakiletewa mwanamke mwingine ndani wanakimbia, hawataki kuolewa kwenye familia ya wanawake zaidi ya mmoja. Unawaambia nini?
Nawaambia wasiogope tu. Kwa sababu maisha yapo tu, hata kama mwanaume kaoa, lakini anaweza akaja yule mkasaidizana na maisha yakaenda zaidi kuliko hata ulipokuwa peke yako.
Neno lako la mwisho kwa jamii, kwa sababu jamii ilikuwa inajua kwamba siku ile wakati mnafunga ndoa labda ilikuwa ni kama maigizo fulani hivi au jamaa alikuwa anatafuta kiki.
Jamii wasiwazi kwamba ni kiki, ni kweli, na tupo mpaka sasa na tunaishi vizuri. Kwa hiyo hicho kitu kipo. Na si kwamba eti kwa sababu sisi tupo watatu, kuna wengine wapo watano, wapo sita. Sisi sio ajabu, lakini wanaona ajabu kwa sababu ilikuwa ni siku moja. Wengine wanaolewa siku tofauti tofauti. Kwa hiyo
Tunataka kufahamu majina yako na utuambie mwaka mmoja wa ndoa yenu ya ambayo mlifunga kwa mkupuo wa wanawake watatu ikoje?
Kwa majina naitwa Aisha Piusi. Kwa mwaka wetu wa ndoa ipo vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu, hamna pingamizi lolote. Cha kwanza tunaelewana, cha pili tunapendana, tuna umoja, tunashirikiana mambo mengi yeah, hivyo.
Wakati mnaingia kwenye ndoa, mnafunga ndoa ya wake watatu ambayo ilifungwa siku moja, wewe binafsi ulijisikiaje na kile ambacho ulikuwa unakitarajia unakipata?
Mimi najisikia vizuri, na kuhusu sikupata napata, natimiziwa kwa wakati.
Kipi ambacho unaweza ukawaambia wanawake wengine?
Mimi nachotaka kuambia wawe na moyo, wawe na subra na wasiogope chochote,
Wengi wamekuwa waoga kuingia kwenye ndoa.
wasiogope
Kwa nini?
kwa sababu ndoa ni jambo la heri yeah.
Japo wanafahamu ni jambo la heri, lakini wanaogopa changamoto zilizopo. Wewe mnazihimili vipi na namna gani unawashauri waweze kuachana na kile ambacho wanakifikiria?
Hicho wanachofikiria wasikifikirie kwa sasa yeah.
Kuna changamoto yoyote ambayo umeshawahi kukutana nayo tangu mmeingia kwenye ndoa?
Changamoto ni za kawaida yeah.
Kuna wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba mnafanya comedy au mnatengeneza movie. Ili wewe kwa upande wako unaweza ukawaambiaje kuwathibitishia kwamba ilikuwa ni kweli na sasa hivi maisha yanaenda na maisha yenu yakoje?
Kwa kweli waelewe tu ni kweli, kwa sababu tunaishi vizuri, hususani tunapendana. Hata huko mtaani tunapopita wanatuona yeah. Wasijue ni uongo, wajue ni ukweli.
Na maisha ya wake watatu unayaonaje?
Yako poa tu
Yako vizuri kabisa.
sana. Si unaona hadi tunanenepa tu, tunapendeza.
Sasa hivi kumekuwa na tatizo la single mother, yaani wale ambao wapo kwenye ndoa wanatoka kwenye ndoa wanaenda kuishi maisha yao, wale ambao hawajaingia kwenye ndoa hawataki kuolewa. Wewe ulikubali kuolewa na mkafunga ndoa ya siku moja kwa wanawake watatu. Kipi ambacho unaweza kuwaambia ili kuachana na kile ambacho wanakifikiria wao, kuishi kisingle mother au kuishi bila kuwa na mume?
Mimi hapo ninachowashauri, ninachowaambia wasiogope. Wakipata mabwana waolewe na wafunge ndoa, sawa yeah.
Mimi nilitaka kufahamu kwako wewe, kipindi unaenda kufunga ndoa ya wake watatu, nyumbani ulivyowapa taarifa kwamba naenda kufunga ndoa na Wake wenza ni wawili, kwa maana kwamba wewe ni watatu, walipokeaje?
Kwa wazazi wangu, babangu ana wake wanne. Sawa. Kwa hakupinga chochote. Ya, aliniambia wewe si umependa? Sawa, mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu ndoa yenu iende salama na uishi vizuri na wake wenzio, mpendane.
Tunajua wanawake wengi waga wana wivu kubwa sana. Wewe unawezaje kumaintain na wanawake wenzio kuona mume wako leo yuko na huyu, kesho atakuwa na yule, kesho atakuwa na nini? Wewe unawezaje kumaintain? Yeah.
Naweza tu kama mwanamke anayejiamini tu. Yeah.
Unaweza ukavumilia.
Sinajua ameenda kwa huyu. Kaenda kwa bi mkubwa. Sasa ya kazi gani mimi nianze kuona wivu?
Kipi sasa ambacho unataka kuwaambia jamii ya Watanzania ambao wanakufuatilia na ambao wanafuatilia maisha yenu hasa katika mwaka mmoja huu wa ndoa yenu?
Nachotaka kuambia wenyewe tu watuombe kwa Mwenyezi Mungu tuishi salama na wake wenzangu wangu.
Bwana Asumani Yengayenga amethibitisha kwamba tangu anaanza kuishi na nyinyi ndani ya mwaka mmoja na miezi miwili tayari mmepiga hatua kwenye maisha. Unaliongeleaje hili uhalisia ndani yako?
Kwanza hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Namshukuru sana. Sasa tupo juu sasa kimaisha, kimaendeleo. Sio kama tulivyokuwa. Hilo namshukuru Mungu. Mungu katujalia. Tulikuwa kwenye nyumba za kupanga, kulipa kodi. Sasa tumehamia kwenye nyumba yetu. Kwa yale masuala ya kodi sijui ya nini tumeshaachana nayo. Kwa sasa tupo kwetu, tunaishi wawili. Yeah.
Mimi ni nataka kujua mnaishi wanawake wawili kwenye nyumba moja. Kuna changamoto nyingi ambazo waga zinatokea kwa wake wawili wakiwa wanaishi sehemu moja.
Tunaishi vizuri.
Huyu anapika hapa na wewe unapika pale.
Labda majukumu ya mfano ya nyumbani hapa mnapokezana.
Majukumu ya kupika.
Yaani kupika, kufua, kufanya usafi na nini, mnapokezana vipi?
Tuna zamu ya kupika. Yeah, siku moja moja.
Sio kwamba kila mtu ana jiko lake.
Hapana.
Mnapika kwenye jiko moja.
Yeah.
Huyu anapika, huyu anaosha vyombo, huyu anafua. Hebu tuambie kwenye situation hiyo sasa kwamba namna mnavyoishi.
Sisi kwa upande wa kupika pamoja tuna ushirikiano. Huyu anapika, huyu anafanya, anaosha vyombo, huyu anafanya hivi. Hivyo tu. Kwa hamna pingamizi lolote.
Nakula mnakula. Sawa. Neno lako la mwisho kwa Watanzania na jamii kwa ujumla ambao wanakufuatilia.
Mimi nachotaka kuambia wenyewe wasiogope kwa lolote, wawe jasiri. Yeah. Na chochote kinachotokea mbele yao wakikabili inavyowezekana.
Asante.